Unajua kwambia kitu kimoja. Kwangu mimi kama mimi kwanza niweze kusema ni utoto kusema nitashindana na msanii yote, kwa sababu kila msanii ana bahati yake na karma yake. Kushindana mimi na msanii yote ni sawa sawa na kwanza kujivunjia heshima yangu mimi mwenyewe, lakini pia yani it does not make sense. So mimi sijawahi kushindana na msanii yoyote, lakini unajua kitaalam kibinadamu tu wasanii wengi wanavyokuwa wanaamini ukitaka kufanikiwa mpaka uonekane na tatizo na Diamond.
Oh yeah.
Sasa mimi mara nyingi sio mtu wa kujibu majibizano, sio mtu wa kuzungumza na hivi na hivi, nakuwaga mtu fulani wa kusamehe sana. Yaani mtu fulani wa na sisi Wasafi tulivyo bwana, no matter mtu alikuwepo, hajakuwepo, aliingia au akatoka, hatuwekaji si mimi kama mimi personally sikunjagi, yani ni wewe, yani ni wewe unatakaje tu. Unajua utataka tuishi hivyo nitaishi na hivyo hivyo, unataka kuishi kiupendo utaishi kiupendo, unataka kuishi kiubaya na kuacha na ubaya wako, mimi nabaki na upendo wangu. Nafikiri kwa mfano mtu kama Mavoko hata alivyotoka, nafikiri asha kupiga simu hata mara mbili tatu za kuitwa kwenye show za hapa na nani. Nafikiri kitu kama hicho kama sijakosea. Na hata vilivyoanza anza masuala ya Harmonize pia kuna tour ilikuja pia nafikiri akauliza anatakiwa wapi, nikamwambia hapa ni nyumbani kwake, ni familia kwake, akijisikia kuja anaweza kuja. Hata juzi nilionyesha post yake, kaposti anasema I got love for me na nini. Kwamba, unajua maisha ya muziki bwana Tambwe ni vitu vya kupita. Na yani mimi sinaga tabia kumchukia mtu. Mimi nishasaidia watu wengi sana na nishatukanwa, nishafanya vitu gani. Unajua mwanzo wakati tunaanza ile lebo kwa kina Tale Mkubwa Fella kwa ananiambia wasanii bwana tutawasaidia sana bado ya kutukana. Nikaona kama waongo, nikaona wazee walikuwa dhuluma nao ndio maana kwa tukanwa.
Oh yeah. Eh.
Niliamini wale kwa dhuluma.
Mm.
Kwa mimi nikaamini unavyoishi na watu vizuri zaidi, pengine labda nikaona mimi naishi na watu vizuri na nini, pengine ni kitu tofauti.
Mm.
Kumbe na wao pengine waliishi nao vile vile. Vitokea vitu kama sisi tulikwambia. Lakini ile kunipelekea mimi kumchukia mtoto, mimi sichukui vitu personal. Na ukinitazama kiumakini, mimi sifanyagi vitu kushindana na mtu. Labda mtu tu atokee mwenyewe ataka kulazimisha kujishindanisha.
Oh yeah. Yeah.
Kwanza kwangu mimi ni aibu. Ukiangalia tu namba zangu zilivyokaa tu wazi. Yaani mimi ni aibu sana kutokana na shindana na mtu. Yaani nafsi yangu mwenyewe, yani sina, siwezi yani. Kwa mtu akisema yeye ni mkali kuliko mimi sawa. Akisema anaimba kuliko mimi sawa. Anajaza show kuliko mimi sawa. Yeye ni hivyo vyote mimi sawa, mimi sina hela, mimi sawa. Kwa sababu mimi sitaki kuonekana ni mkubwa zaidi ya mtu yote. Mimi nataka tu nitoe kazi zangu, watu wazipokee, nataka tu niongeze ajira, vijana wenzangu tuajiriane, tutengeneze, tushikamane.
Yeah.
Yaani tu natamani siku nikifa ili tuonyeshe kwamba jamaa hata alivyokufa alitengeneza mazingira huu na huu na huu na huyu akapata channel ya kufanya hivi na hivi na hivi.
Oh yeah.
Kwa sitaki kuonekana eti ni bora kuliko mtu yote.
Yeah.